Ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla fiula na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tupo katika kurasa nambari 98, ahamiyatul adhkar, kwamba umuhimu wa kuleta adhkar. Hapa Allah anaelezea tu ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Haya ni maelezo tu ambayo yanakuja kwa ule umuhimu wa adhkari. Haya hayana maana kuyasoma sana, na ukija ukurasa wa 99, ukurasa 100, haya ni maelezo tu, lakini kwenye ukurasa 103 kwa wale wenye vitabu fungueni ukurasa nambari 103. Faidatu tahlili la ilaha illa Allah, faida ya tahlili hii kusema la ilaha illa Allah, ukurasa nambari 103. Qala Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema fa'lamu annahu la ilaha illa Allah, tambueni kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wastaghfir lidhambika, na muombeni msamaha kwa dhambi yako, muombe msamaha kwa dhambi lako ulilofanya. Walilmu'minina, Waislamu wote waombe msamaha, walmu'minati, na Waislamu wote wa kike. Wakala Nabii sallallahu alayhi wasallam, na Bwana Mtume anasema afdalu dhikri la ilaha illa Allah, dhikri iliyokuwa bora ni kusema la ilaha illa Allah. Wa afdalu duai alhamdulillah, na dua iliyokuwa bora ni mtu kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Wakala nabii, na Bwana Mtume akasema ma qala abdu, mja yote atakayesema la ilaha illa Allah, ukisema neno hilo tu, qattu, siku yoyote na wakati wote, mukhlisan, ukiwa unamtakasa Mwenyezi Mungu, illa futihat lahu abwab as-samai, isipokuwa mtu huyo atafunguliwa milango ya mbinguni, hatta tuqdha ila al-arshi, mpaka Mwenyezi Mungu atampeleka katika arshi yake. Majtanabatul kabaire, ikiwa mtu huyo amejiepusha na madhambi makubwa. Ukisema la ilaha illa Allah, basi Mwenyezi Mungu atakufungulia milango ya mbinguni na kisha Allah atakupeleka kwenye arshi yake ikiwa umejiepusha na madhambi makubwa. Waqala Rasulullah, na Bwana Mtume akasema afdalul hasanatin, jema lililokuwa bora kabisa ni la ilaha illa Allah, ni mtu kusema la ilaha illa Allah. Waqala Rasulullah, na Bwana Mtume akasema afdalu ma qultu, sawa, neno bora ninalolisema ana mimi, wanabiyuna min qabli, na manabii wote waliokuja kabla yangu, neno bora faalamu annahu la ilaha illallah, ni mtu kusema la ilaha illallah. Waruya, na imepokewa vile vile an Abi Sa'id la Abi Huraira radhiallahu anhuma qala, wamesema qala Rasulullah, Bwana Mtume anasema laqinu mautakum la ilaha illallah, watamkisheni maiti wenu wanakaribia kufa pale la ilaha illallah. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na Bwana Mtume anasema kuambia Abu Huraira, ya Aba Hurairata laqinil mauta, walakinie, watamkishe maiti, sawa, shahadatu an la ilaha illallah, watamkishe maiti shahada ya kusema la ilaha illallah. Mtume akasema fa innaha tahdima dhunuba, hakika hii la ilaha illallah inafuta madhambi hadaman, tena kwa wakati huo huo. Qultu, mimi nikamuuliza, ya Rasulullah, hadha lilmauta, hii inafuta madhambi kwa maiti tu, fakaifa lilahyai, vipi kwa watu waliokuwa hai, je wao hawafuti madhambi yao wakisema hii? Qala, Mtume akasema hiya ahdamu, hii inafuta madhambi, wa ahdamu, na inafuta madhambi kwa watu wote. Kwa ukitamka la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, basi inafuta madhambi yako yote kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Usiache kutamka hii ili Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.